Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, ni Jumatatu ya tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2025.
Wakati wa swala tutaendelea baada ya swala.
Leo hii ni ndani ya makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar.
Wakati wa swala tutaendelea baada ya swala.
Ni furaha, nderemo, vifijo vimetawala kwa wana KVZ, burudani zikirindima hapa. Ni kilele cha siku ya KVZ Day, hatimaye miaka 21 imetimwa. Hafla hii itaambatana na uagwaji wa wastaafu wa kikosi cha Valantia Zanzibar, ambapo mgeni rasmi ni Kanali Amina Jafar Jumanne. Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, tunakujali, tunakukaribisha sanjari na sisi.
Wewe si wako, mimi si wangu. Wewe si wako, mimi si wangu. Chukia nini kati yetu mimi na wewe? Chukia nini kati yetu mimi na nasema sina makosa Bwana.
Superintendent of Fire Ali Hemedi Ali. Tarehe ya kuzaliwa 1967. Pahala pa kuzaliwa ni Tumbatu, shehia ya Jongowe, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mwaka wa ajira ni mwaka 1993. Mafunzo ya kijeshi. Mafunzo ya awali 2003, chuo cha MTS Hanyegwa mchana. Staff Sergeant Masud Yusuf Masud. Tarehe ya kuzaliwa tarehe 10 Juni 1969. Pahala pa kuzaliwa ni Sizini Tumbe, shehia ya Kinole, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mwaka wa ajira ni tarehe mosi Machi 2004. Mafunzo ya kijeshi. Mafunzo ya awali 2003, chuo cha KVZ Pangatupu. Uongozi mdogo 2016, chuo cha KMKM Kama. Na uongozi mkubwa 2018, chuo cha KVZ Pangatupu.
Tuone umuhimu wa kuparticipate katika shughuli kama hizi. Sote tuliopo hapa ni wastaafu watarajiwa. Leo unamfanyia mwenzio, kesho utakuja kufanyiwa wewe. Ni mwaka 2004 tarehe 18 mwezi wa 8, Dr. Amani Abeid Amani Karume alipitisha mswada na kusaini rasmi kutambulika kwamba KVZ Moja kati ya idara nne za idara maalum JSMZ. Kwa wakati huo zilikuwa ziko tatu na KVZ akaongezeka, baadaye ndo akaja zimamoto. Kwa hivyo kila tunapofika mwaka tarehe 18 mwezi wa 8 huwa tunasherehekea kuzaliwa kwa KVZ.
Kwa maendeleo haya ya miaka 21 ya KVZ, na ili miaka hii 21 basi tuithaminishe, ni lazima tuienzi. Tuienzi kwa kufanya kazi vizuri, tuienzi kwa kufanya kazi kwa ushirikiano, tuienzi kwa kufanya kazi kwa kushirikiana na kamanda KVZ, kwa sababu peke yake hatoweza bila nyinyi. Niwapongeze sana kwa hatua mliofikia, kwa sababu kustafu si jambo kwamba la ajabu, sababu kila mmoja atastafu kama ilivyokufa na binadamu. Kila mmoja atastafu kwa wakati wake ukifika, kwa sababu haiwezekani una miaka 70 bado uko humu ndani, utashindwa kukimbia, utashindwa kutoa amri mbalimbali. Na ndio maana kustafu kumewekwa kwa umri. Kuna kustafu kwa kufa, kuna kustafu kwa ugonjwa, lakini kustafu kuna namna nyingi sana. Kwa hivyo mimi naomba sana msiwe na huzuni kwamba nimestafu basi mimi taka KVZ ndani sipiti. Hapana, pita, salimia, jiweke katika nafasi ile ile. Bado wewe ni mwenzetu na utaendelea kuwa mwenzetu, na tutakapokuhitaji kwa namna moja ama nyingine tutakuita. Lazima tuagane kwa sababu ndio utamaduni. Haiwezekani tumefanya kazi na wewe miaka 30 afu tukufukuze. Hata kama tutakunywa soda moja moja, lakini tutakuwa tumekuaga. Huo ndio uzalendo unaotakiwa, tumekuaga. Malizia, naomba nimshukuru sana Kamanda KVZ kwa mwaliko huu, nami niwatakie kila laheri wana KVZ wote kwa kutimiza miaka 21 ya KVZ. Asante sana.
Barabara, mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, burudani zilikuwa zikirindima hapa, hatimaye shughuli imefika tamati. Kwa upande wake mgeni rasmi ameweza kuongea ya kwake, amesisitiza uadilifu, umoja na mshikamano. Lakini pia kwa upande wa mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar ameweza kuongea kuhusiana na siku nzima ya leo mara baada ya Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume kuitilia saini rasmi kikosi hichi kuwa ni miongoni mwa vikosi vya idara maalumu, na hatimaye leo hii kimeweza kutimiza miaka 21 chini yake kiongozi thabiti, kiongozi madhubuti Luteni Kanali Saidi Juma Shamhuna. Wamestaafu hawa, lakini bado tunawapenda. Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, tulikuahidi tutakuwa nawe mwanzo wa safari hii ya kuelekea kilele, na hatimaye leo hii tumeweza kufikia tamati. Kwa taarifa nyingi na nyingine zaidi, usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kutoka makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, Hadija Sultan, habari na picha, KVZ.